Ismail Galiatano, Displine Master. Nimetua sasa hivi kutoka Poland kwa katika mechi na katika mechi ya Tanzania wanafahamu. Nimecheza vizuri mechi, nimefanikiwa kumaliza salama katika mchezo huu, kusafiri salama na hatimaye nimeingia nchini kwangu Tanzania kwa maandalizi zaidi kwa ajili ya chochote kilichokuwa mbele yangu. Hapana, hamna kitu ambacho kilikuwa kinasumbua, kwa kwamba mchezo, unajua mchezo waga unaenda unabadilika kulingana na mpinzani anapocheza. Kwa hiyo mpinzani akicheza hivi na wewe unacheza hivi, akicheza hivi unacheza hivi. Kwa hiyo mabadiliko mengine yakawa yanatokea kulingana na mchezaji. Mpinzani wangu ambaye nilikuwa nacheza naye, jinsi alivyokuwa anafanyaje, anacheza, jinsi alivyokuwa anatega, jinsi alivyokuwa ana attack, ndio vilikuwa vinanibadilisha mimi mchezo kila raundi inayorudi. Hali ya hewa siwezi kusema ndo sababu hivyo, hapana, kwa sababu pumzi inayovuta mimi ndo mpinzani wangu anavuta hiyo hiyo, japo ndimu nilikuwa sijaizoea, kwa sababu hata ukiangalia nimerudi na mabaka mabaka, sura imeshakuwa ngumu tayari kwa sababu ya baridi, lakini haikuwa sababu, umeona, haikuwa sababu wala haikuchangia. Sema ni mchezo. Unajua mchezo siku zote kuna matokeo mawili, kupata, kukosa au ku draw. Kwa hiyo lolote linalotokea basi tunashukuru Mungu, nakubali kama ni kweli, la basi maisha yanaendelea. Kwanza niwashukuru sana, nawashukuru sana kwa sababu mechi yangu mwenyewe binafsi sikutegemea, lakini imekuwa ni mechi ambayo watu wameiangalia kwa wingi sana, japo ilikuwa inaonyeshwa online, lakini imeangaliwa kwa watu kwa wingi sana mpaka mwenyewe nimefarijika, nimeona kumbe watu wapo wengi sana ambao wapo nyuma yangu wananifuatilia. Kwa ufanyaji wangu mzuri au ninapoenda kufanya kwangu vibaya, basi nitakuwa nimewaangusha watu wengi sana ambao wapo nyuma yangu. Kwa hiyo nawashukuru sana Tanzania, na ninawaahidi ni kama siku zote ninavyosema kwamba siishi hapa, siishi hapa. Kazi ambayo itakuja mbele yangu yoyote ile mimi nitafanya vizuri kama siku zote ninavyofanya vizuri. Wawe na imani na mimi, tuko pamoja, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Ayubu Ali Mwanga. Ni mojawapo wa trainer ambao tunashirikiana na matrainer wengine kumtrain Ismail Galiatano na bondia wengine wote ambao wako pale kwetu jeshini. Nashukuru Mwenyezi Mungu ndio tumerudi tumewasili kutoka Poland. Tumefika Tanzania salama. Nawashukuru wa Tanzania, namshukuru mkuu wa majeshi kwa kuweza kutupatia kibali kwenda kusafiri nje ya nchi kucheza mpambano huu. Matokeo kila Mtanzania ameyaona kwamba tumepoteza game, lakini kwa wale ambao waliangalia ile game unajua wana matokeo yao pia ambayo si ya wale ambao kule tumepata kule. Najua Tanzania ambao wameangalia game wana matokeo yao. Kiukweli nchi za watu kupata ubingwa kwa point ni ngumu sana. Hilo nimelikubali na nimeliona mimi mwenyewe. Ni ngumu sana nchi za watu kupata ubingwa kwa point, hebu mpige mtu KO. Ni hivyo. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tanzania. Alhamdulillah. Watanzania ninachoahidi kwamba mabondia wetu wako vizuri, wanaendelea na mazoezi, kuna mashindano mbalimbali ya mbele yetu yanakuja, basi tutafanya vizuri, tutaendelea kwa burudani.